Tangu Magufuli alipofariki tu, ujumbe ulikujia, jiandae, njoo upewe hatua, namna, maandalizi ya kukaa hapo, maana Mungu amekuandaa wewe badala ya huyu. Ulikataa 2022 ukakataa, na 23 umekataa, na 24 umekataa. Huu ni kwa ajili yako Gwajima. Usije ukasema Mungu hakunisikiliza. Usije ukasema Mungu hakutimiza ndoto alizoniahidi tangu ningali kijana. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Maono haya ni kwa ajili yako. Nilikuwa nimepata kuona nipo kwenye jengo moja la ghorofa. Ghorofa hilo ni jeupe, lakini chini limeanza kwa mfumo wa nguzo na hakuna matumizi chini yake. Matumizi yapo juu ya ghorofa hilo ambalo ni jeupe sana, zuri, linapendeza. Niliona natoka ndani ya ghorofa hilo na nimefika mahali fulani kwenye ukumbi, eneo ambalo liko wazi, pia unaweza ukaona mazingira ya nje. Nilipokuwa hapo pembeni, mbele yangu umbali wa mita kama 30 hivi, niliona mtu kama Gwajima amekaa na watu wachache wakimkaribia katika mfumo wa ibada. Nilitamani kuona au kuzungumza naye, lakini sikuona ngazi ya kushuka. Niliposogea pembezoni mwa jengo hilo, chini palikuwa mbali sana. Niliona vinguzo vyembamba vitatu vimepanda kutoka chini hata vimefika mahali nilipo, lakini nafasi kati ya nguzo hizo vimeota vichuguu ambavyo ni bado vibichi na vinatoa unyevu, vinalowesha hata vile vinguzo, vinateleza, huwezi kupanda, huwezi kushuka. Nilipojaribu sikuweza. Nikawa najiuliza nitafikaje pale chini alipo mtu wa Mungu. Lakini kwa nini akae nje? Kwa nini afanye ibada mazingira yale? Na hapa kuna ukumbi mkubwa, eneo liko safi. Nikiwa najiuliza haya, Roho akaniambia geuka, nenda upande wa pili utapata njia. Nilipokwenda upande wa pili, nilikuta njia nzuri sana. Ngazi zimepangwa kuanzia juu, zimeshuka hata chini. Ni ngazi nzuri sana, hata mtoto mdogo anapanda. Niliona watu wachache wakipanda na kushuka kwenye ngazi hiyo. Nami nikashuka kuelekea alipo Gwajima. Niliposogea karibu, niliona ameandaa viti vingi sana vya plastiki, na mbele yake ameweka kiti kimoja akiwa na Biblia na mwavuli ukimfunika jua, maana jua lilikuwa kali sana. Mbele yake palikuwa na watu wachache katika ibada hiyo, wachache sana. Viti vingi vilikuwa wazi, havina watu. Pia aliongea kwa sauti ndogo sana, sauti ya chini, hata wale watu hawakusikia. Nami niliyemsogelea zaidi sikusikia pia. Nikawa najiuliza, kwa nini mtu huyu yuko hapa? Kwa nini anakubali kupigwa na jua? Kwa nini anateseka hapa na jengo kule lipo? Roho akaniambia mtu huyu alitaka kupanda kule juu kwa kutumia vingazi hivi akashindwa. Ni njia ambayo ngumu sana kupita, ni njia ambayo si rahisi kupita. Kama unavyoona ina vichuguu na majani na utelezi. Nikajiuliza tena, kwa nini hakuweza kupita upande ambao Roho umenielekeza kupita? Roho akajibu akasema, upande huo ndio alioandaliwa tangu muda, lakini hayuko tayari kupita huko. Amekataa kupita upande huo. Anaamini kwamba atapita hapa hapa kwenye hivi vingazi ambapo amejaribu mara kadhaa ameshindwa. Nami nakwambia hakika yake kamwe hataweza kupita kupitia njia hii. Na pia lile eneo ambalo umelikuta kule juu ni eneo ambalo liandaliwa kwa ajili yake, na sehemu zingine ziko nyingi ndani, lakini kwa kukaidi kwake sasa haiko hivyo tena kwake. Mtu wa Mungu Gwajima, mambo haya tunayazungumza kwako si kwamba tunakuonea, si kwamba kuna mtu anapenda ya kupate mabaya. Tunayazungumza kwa uchungu, kwa sababu naomba ujue kitu kimoja. Kwenye dunia hii Mungu amegawa watu Kila mmoja na karama yake, kila mmoja na uwezo wake, kila mmoja na kazi yake. Mungu ananishuhudia kwa maono mengi. Haya ni machache kati ya mengi ambayo nayapata sana ya kwako, ya kwamba ameshakupa taarifa ya kuwa utakuwa nani tangu muda, lakini namna ya kufika mahali hapo amemwandaa mwingine. Mungu anapokuambia utakuwa mfalme, lazima pawepo na nabii wa kukupaka mafuta. Ziko ngazi alizokuandalia ambazo hutaki tena kuzikanyaga. Liko jengo jeupe Ikulu ambalo umeandaliwa, hutaki tena kwenda. Unaamini unaweza ukaenda kwa akili zako, kwa uwezo wako, kwa marafiki ulio nao nje. Njia ya Mungu ambayo ameiandaa kwa muda mrefu unaikataa. Kumbuka, wapo wanaoona kwamba utakuwa nani, wapo wanaopata maono mengi, lakini hapa yupo mjumbe aliyepewa kukushika mkono upite hatua kwa hatua mpaka ufike mahali ambako Mungu amekuandaa na amekujulisha kwa miaka mingi. Ni hayo hayo unapita leo alikopita Lowassa, maana naye alifatwa kwa ujumbe kwamba Mungu anakuandaa uwe rais, alikataa. Alifatwa mara ya pili, alikataa. Mpaka mara ya nne ya tano alikataa na akawafukuza watumishi wa Mungu, wajumbe waliotumwa kwake. Nawe umeitwa tangu mwaka 2021. Alipokufa tu Magufuli ulifatwa kwa ujumbe, hata YouTube, kwa simu na message. Mungu anakuita njoo, akuandae, akuelekeze ngazi za kukanyaga, mahali pa kupita, uende Ikulu ambapo unapaota muda mrefu. Mara zote umekataa. Sasa Mungu anasema kwako haipo hivyo tena, maana amekusubiri muda mrefu, maana amekutumia ujumbe muda mrefu, nawe umekataa mara zote, nawe umekaidi mara zote. Huwezi ukawa mfalme na ukajipaka mafuta mwenyewe. Kumbuka, yuko mfalme Yehu aliyetawala baada ya Ahabu kwa mafanikio. Yehu hakuwa tu mfalme, bali kisa chake kinafanana kidogo na umuhimu wa nabii. Kumbuka, Mungu alisema na nabii Eliya katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, alimwambia Eliya, nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Hazaeli ukamtie mafuta ili awe mfalme wa Shamu. Pia nakutuma, nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Yehu, kamtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na pia uende ukamtafute mtu mmoja anaitwa Elisha ukamtie mafuta awe nabii mahali pako. Nabii Eliya akaenda akampaka mafuta Hazaeli akawa mfalme wa Shamu, akampaka mafuta Elisha akawa nabii mahali pake, lakini akasahau kumpaka mafuta Yehu. Mpaka Eliya anachukuliwa mbinguni kwa gari la farasi na moto, Yehu hajawa mfalme, kwa sababu mfalme hawezi kuwa mfalme bila kupakwa mafuta. Na nabii Eliya aliyeambiwa kumpaka mafuta hayupo, ameshaondoka. Ndipo Mungu baadaye, Elisha ameshakuwa nabii, miaka mingi imepita, Mungu akazungumza tena na nabii Elisha akamwambia, na kutuma Elisha, nenda ukamtafute mtu mmoja anaitwa Yehu ukampake mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza. Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukaitwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kwa hiyo Yehu amekuja kuwa mfalme muda mrefu baada ya Elisha kuwa nabii tayari, baada ya Hazaeli kuwa mfalme tayari, wakati walitakiwa wawe waingie katika majukumu pamoja. Kwa hiyo kwa kukaidi maagizo ambayo Mungu anakuambia, kwa kukaidi njia ambayo Mungu anakuambia upite, ndipo hapo hutaweza kukaa kwenye nafasi hiyo.
Kwa sababu mjumbe anayetumwa kwako kukuelekeza njia ya wewe kupita kufika Ikulu si sawa na wajumbe waonaji wanaoona tu umekuwa kiongozi. Wako wanaoona kwamba umekuwa kiongozi, umekuwa mtawala, lakini hapa nazungumzia sauti yenye mamlaka ya mjumbe wa agano aliye na sanduku katika nchi ya agano ya Tanzania inayokuita ikupe maelekezo ya Mungu utafikaje Ikulu. Tangu 2021 umefuatwa na umeelekezwa kwa ujumbe mbalimbali, umekaidi. Mungu anasema leo kwake haipo hivyo, maana ameitwa, amekataa, anajaribu kupanda kwenye njia ambayo haiwezekani, anajaribu kupita kwenye ngazi ambazo haziwezekani. Hii dunia hutaweza kuwa mtawala, labda uwe na pande mbili tu, uwe kwa shetani au uwe kwa Mungu. Unataka kwa Mungu, maagizo ya Mungu huyataki. Unasema unampenda Mungu na njia zake huzitaki. Mungu hawezi kukupa nabii ukawa wewe ujipake mafuta mwenyewe, upate maelekezo ya Mungu mwenyewe, haiwezekani. Lazima pawepo na mtu ambaye tayari Mungu ameshampiganisha vita ya kupambana na miungu ya nchi ya Tanzania akaishinda, na sasa amepewa kuimiliki nchi kiroho na kimwili. Hataweza kukaa yoyote kwenye kiti cha urais bila kibali cha mjumbe wa agano, bila kibali cha Nabii Musa. Umeitwa mara nyingi lakini umekataa. Mungu anasema kwako haipo hivyo tena. Kumbuka hata Daudi na ujasiri wote wa kuwa mfalme hakuanza tu kumuua Goliati, mpaka pale Samueli nabii alipomfuata na kumtia mafuta. Samueli wa kwanza 16:13, ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Mpaka Mungu akutie mafuta, ndiyo roho ya ujasiri na kujilia, ndiyo kibali cha utawala kinakujilia. Na ndio maana wakati ule mjumbe alipotangaza kwamba umeteuliwa katika nafasi hiyo, watu walikuwa wengi wakikutaja kwa amani, lakini kibali sasa kimeondolewa. Mbele yako ni kubaya, mbele yako kuna giza, mbele yako kuna shimo. Tunaongea hayo usije ukasema Mungu hajaniambia, usije ukasema Mungu hajanionya, usije ukasema Mungu hajatimiza ahadi yake kwangu. Ni kwa sababu umekaidi njia yake, ni kwa sababu umekaidi maagizo yake. Mungu anawasaidia watu kupitia watu. Mungu anawasaidia watu kupitia watu. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu inayokuambia hivi leo ya kwamba njia ile ambayo Mungu alikuandalia upite, umekataa kuipita. Mungu anasema nimekusubiri sana, na ndivyo ilivyo tangu Magufuli alipofariki tu. Ujumbe ulikujia, jiandae, njoo upewe hatua, namna, maandalizi ya kukaa hapo, maana Mungu amekuandaa wewe badala ya huyu. Ulikataa 2022 ukakataa, na 23 umekataa, na 24 umekataa, mwaka huu mwanzoni umekataa. Sasa Mungu analeta ujumbe wako kwa namna hii sasa, kwamba haipo hivyo tena kwake. Usije ukasema Mungu hakusema nami, usije ukasema Mungu hakutimiza ahadi. Hao wanaosema mambo mengine najua hawajui ulichoambiwa na Mungu. Mjumbe wa agano na anajua wewe ulichoambiwa na Mungu. Ninajua nini Mungu alichokwambia. Achana na waonaji. Waonaji wapo, kazi yao ni kuona, lakini yuko mtu aliyeandaliwa kukushika mkono hatua kwa hatua mpaka ukae Ikulu. Ndio huyo ukutaka kumsikia, ndio huyo huyo unayemdharau, ndio huyo huyo unasema kwamba naweza nikaenda kwa akili zangu. Mwisho wako ni mbaya, mwisho wako si mwema. Mfalme lazima awepo nabii wa kumpaka mafuta. Umekataa sauti ya nabii, umemkataa Mungu. Kama Sauli alivyokataa kusikia sauti ya Samueli, ndivyo Samueli akamwambia Mungu, kuanzia leo amekuacha. Mungu akubariki sana, ila ujue ya kuwa si Mungu aliyeshindwa kutimiza ahadi yake kwako, bali ni wewe ndio uliyeshindwa kutimiza ahadi yako kwa Mungu. Amekuita, umekataa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Mungu akubariki, ukae ukilijua hilo.